Mheshimiwa sana Baba Dekano, Mheshimiwa sana Baba Paroko, watawa, kamati tendaji, mafrateli, waimarishwa, wazazi na wasimamizi, waumini wote na wageni tunaoshiriki misa hii, tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, tunaadhimisha Dominika ya Misioni. Tumebahatika katika Dominika hii ya Misioni kupata watoto wetu hawa ambao watapata sakramenti ya kipaimara katika Dominika ya Misioni. Na sisi sote tunaalikwa kutafakari umisionari wetu. Na tukiangalia katika historia tutajiuliza imani ya Kikristo imetokaje mpaka tukawa nayo leo hii. Na tutatafakari vile vile agizo la Bwana wetu Yesu Kristo ambaye katika Injili ya Mathayo sura ya 28 aya ya 19 na kuendelea alisema, enendeni ulimwenguni mote mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkawabatize kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, nami nipo pamoja nanyi mpaka ukamilifu wa dahari. Tafakari hii ambayo itatuhusisha sisi sote kila mtu kujitathmini namna gani anatimiza agizo la Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye kama mfuasi wake anafanya nini? Na hasa katika ulimwengu huu uliojaa ulaghai, ulimwengu huu uliojaa udanganyifu na kuwalaghai watu mbalimbali, ulimwengu ambao kama maneno ya mwanafalsafa mmoja aliyesema, mwanadamu amekuwa mbwa mwitu wa mwanadamu mwenzake. Ulimwengu ambao tunashindwa kuaminiana kwa sababu sina uhakika anayekuja mbele yangu hana kisu, hana bunduki, hajaja kuniteka na kunipoteza. Naogopa, tunaogopana kiasi kwamba natamani nikutane na simba kuliko binadamu. Simba anaweza kama ameshiba chakula, amekula nyama huko, wanyama aliowakuta, akapita zake, lakini mwanadamu anakumaliza. Anafanya wanadamu wenzake wawe na wasiwasi kila wakati. Ndio ulimwengu huu tunaoadhimisha Dominika ya Misioni. Tunamwangalia Mungu mwenyewe ambaye ni misionari wa kwanza, misionari wa kwanza aliyeangalia mwanadamu akamuumba kwanza kwa sura na mfano wake. Kiingereza kwa Kilatini anasema akawa imago Dei, sura na mfano wa Mungu, na tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu. Akampa utashi, akampa akili aweze kutambua mema na mabaya, aweze kumsifu Mungu ipasavyo kwa kutumia utashi ule alio nao, aweze kuchagua yaliyo mema na kuyatimiza. Alipomuumba huyu mwanadamu, pamoja na haya akamtafuta alipopotea, alipotenda dhambi, akamtuma mwisho wakati mwanaye pekee, misionari huu, nenda kawakomboe watu hawa. Ndio maana katika mwaka huu mtakatifu, mwaka wa Jubilei, tunaadhimisha jubilei ya ukombozi wetu tangu Bwana wetu Yesu Kristo aje kwetu kutukomboa, alivyotushirikisha sisi wanadamu. Na ndio maana tunaangalia upande mwingine kwamba tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, lakini upande mwingine tumekombolewa kwa damu ya Kristo. Na haya yote ndio yanatufanya tuwe sawa, yanatufanya sisi sote tupendane, tujaliane, na kila mmoja amuone mwenzake Ni sura na mfano wa Mungu, amekombolewa kwa damu ya Kristo. Na kwa sababu hiyo amjali, amtendee yaliyo mema, na si kwa ajili ya kumtesa, si kwa ajili ya kumtishia kwa sababu tu ameona amtishie. Na Yesu alipomaliza ukombozi wake na kutuachia agizo hili, alitupa ahadi ya ujio wa Roho Mtakatifu atukumbushe katika kweli yote, tuweze kuwa wa kweli, tuishi katika ukweli, tuongozwe katika kweli, katika mafundisho ya Kristo. Na ndio maana ukisoma sura ya Yohane, Injili ya Yohane sura ya 14 aya 15 nadhani, ambapo anatuambia atakaye nipenda atashika amri zangu. Amri zinadai utii, na kwa sababu hiyo upendo na utii vinaenda pamoja. Atanipenda huyu atashika amri zangu, na atanisikiliza nayosema. Baada ya kumaliza, Roho Mtakatifu amekuja kwetu. Roho Mtakatifu ni Mungu ambaye anakaa kati yetu, na ndio maana ni sisi ni hekalu la Mungu. Kisoma katika waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Wakorintho sura ya 3 aya 16, ninyi ni hekalu la Mungu. Kwa hiyo msiogope, hakuna atakaye haribu hekalu la Mungu. Msiogope, atakaye jaribu kuharibu hekalu la Mungu atapata mshahara wake. Kwa sisi ni hekalu la Mungu. Roho Mtakatifu ni Mungu anayekaa na sisi. Roho Mtakatifu ni Mungu anayetutakatifuza sisi katika sakramenti zake. Roho Mtakatifu ni yule anayetuimarisha sisi tushinde magumu, tushinde maelekeo mabaya, tuweze kumtangaza Kristo kwa ujasiri. Roho Mtakatifu ni mwalimu wetu, anatufundisha sisi. Ni vile vile Mungu anayesikiliza, ambaye anatusikiliza katika sala zetu. Wakati mwingine hatujui hata kusali, lakini anatuongoza. Na ndio maana tunaangalia hiyo. Mungu Baba akamtuma Mwana. Mungu Baba na Mungu Mwana akamtuma Roho Mtakatifu kwetu. Na ndio hiyo tunaita Missio Dei, misioni ya Mungu, na sisi tukawa washiriki wa misioni hiyo ya Mungu. Yesu anatuambia, nawapeleka sasa ninyi mkafanye kazi hiyo, na ni maagizo yake anayatoa haya. Na ndio maana tunalitafakari hilo, ndio maana tunatathmini hilo katika maisha yetu kama wamisionari sisi, namna tunavyochangia katika umisionari huo, katika kuishirikisha imani hiyo na kuiendeleza imani hiyo. Tunapowaleta watoto wetu kwa ajili ya kupata sakramenti ya kipaimara, si kwa sababu tumeandaa sherehe, si kwa sababu baadaye tutawapa zawadi. Tunawaleta katika kanisa la Mungu wapate sakramenti ya kipaimara, kwa sababu sakramenti hii inawahakikisha, inawathibitisha kwamba hawa ni kweli katika imani Katoliki, wanaifahamu imani Katoliki, na kwa sababu waishi ukatoliki wao, waweze kuonyesha utambulisho wao popote pale walipo, si kwa masiara, si kwa maonyesho, bali kwa maisha yao, wakiwa katika familia zao, wakiwa katika mitaa yao, wakiwa katika mashule yao, na washirikishe sasa. Na kushirikisha si kwenda kuchukua Biblia na kwenda kwenye kirabuni au wapi kuanza kutangaza, pana kuishi. Hawa wamejifunza maisha, na ndio maana sasa wakaishi maisha hayo na wazazi wao pamoja na jamii yote, ndio lengo. Na ndio maana siku ya misioni tunaungana na Baba Mtakatifu kuombea umisionari wetu, kuombea umisionari huu na kuombea kanisa letu katika umisionari huu, ili na kweli tuwe wamisionari kutoka ndani. Ndio maana masomo yetu ya Dominika hii yanatufundisha, tukikumbuka hasa katika mtaguso wetu wa pili wa Vatikano unaoelezea dhamiri. Usipotambua vizuri dhamiri yako, inakuwa ni vigumu kwako Kutambua lipi ni jema na lipi ni baya. Na ndio maana unaweza kuwa mnyama kama unashabikia maovu, kama unafikiri kwamba watu wakikusifia unafikiri kwamba wewe ndio mtakatifu, huko ni kupotea. Na kinyume chake, tunapojitambua kwamba sisi ni binadamu na katika binadamu wetu tunamwomba Mungu atusaidie kwa neema zake, tutembee vizuri katika ukamilifu. Hapo tunaelekea katika ukamilifu. Lakini tukijidai ni malaika katika dunia hii, hatutaki mtu atuguse. Ukisema bwana wewe unatukwaza, huyu ni adui. Mtu akisema kwamba tupite njia hii, huyo ni adui, mimi nafahamu kila kitu. Lakini mtu akikusifia, wewe unafanya vizuri, wewe ni kila kitu, huyu ndio mwenyewe. Chukua na hela hizi, chukua na hiki, chukua na zawadi hii, chukua na hiki. Na walio wa ajabu ndio wanafurahia, wanakuja tena kesho. Na baada ya kumtangaza Kristo watakutangaza wewe. Utafurahi kutangazwa wewe baada ya Yesu kutangazwa. Wewe mwema kuliko wote duniani. Umepata wapi wema huu? Na unafurahia hivi kwa sababu tu anayekutangaza huyu amepata hela kwako. Na hela zenyewe hizi ni zawadi kutoka kwa Mungu, si kwa ajili ya kwamba wewe umezitengeneza hiyo, na vipaji ulivyo navyo ni vya Mungu, hata wewe mwenyewe ni wa Mungu. Baada ya kuweka nafasi ya kwanza Mungu, unajiweka wewe nafasi ya kwanza na unafurahia hayo. Lakini yule ambaye anapenda kuwa mkamilifu ndio anayekubali kukosolewa, ni yule anayekubali kuambiwa ukweli, kwa sababu anatambua katika hilo anapona na anaelekea njia inayomwelekea Mungu. Ndio maana tunaona katika somo la kwanza nguvu ya sala. Tunaona Waisraeli wamezingirwa, Waamaleki wana nguvu kuliko wao, lakini Musa ananyosha mikono yake na anasaidiwa na wengine kunyosha mikono hiyo kusali. Na katika hili maadui wanashindwa. Nguvu ya sala. Na ndio maana katika nguvu ya sala hiyo tujue tunapeleka wapi sala zetu hizo tunazosali, maombi yetu tunayapeleka kwa nani? Na ndio maana bado tunakumbushwa na katekisimu ya kanisa, kwa nini tumeumbwa? Tumeumbwa tumjue Mungu, tumpende Mungu, tumtumikie na mwisho tufike kwake. Kila mara tutafute elimu ya Mungu, tutafute mapenzi yake, na tufanye hivyo tutakatifuze ufahamu wetu, tutakatifuze utashi wetu, tutakatifuze mioyo yetu, ili tuwe na elimu ya ukweli, sio nusu nusu. Tuweze kuwa na chaguzi ambazo zinaongozwa na Mungu mwenyewe. Tuweze kuwa na upendo ambao ni wa Mungu mwenyewe. Ndio maana tunatakatifuza ufahamu, tunatakatifuza utashi, tunatakatifuza mioyo yetu, ndipo tunaweza kutembea kwenda huko. Alikuwepo mtu katika historia ya kanisa anaitwa Pelagio. Yeye alifikiri kwamba Mungu ameniumba, ninajua kila kitu, na kwa sababu sihitaji neema za Mungu mimi, asili niyo nayo inatosha, simhitaji Yesu. Akaambiwa na Agustino, si asili tu, asili yetu imejeruhiwa, inaumwa, inahitaji kuponywa, inahitaji msaada, inahitaji kuangaziwa kutokana na dhambi ya asili ambayo inatunyanyasa. Na kwa sababu hiyo unahitaji neema za Mungu upate mwanga. Kwa hiyo asili na neema vinaenda pamoja, ambayo ni muhimu, na ndio maana tunahitaji hilo, tunahitaji kusali, tunahitaji kuwa watu wa sala. Na kama mimi ni Mkristo nashindwa kusali na kuwa wa hatari sana, tusielewi. Na ndio maana hata akisema kwa sababu ya shida, Mungu naomba nisaidie 1 2 3 4, na hata sielewi kwamba sala zinaenda kwa nani, kwa sababu Mungu simuelewi. Na ndio maana kila mara tunahitaji metanoia. Metanoia ni kubadili mwelekeo wetu, kubadili fikra zetu, Tunavyomwangalia Mungu, tunavyoangalia mazingira yetu na tunavyoangalia majirani zetu. Ninapomwona mwenzangu na macho mekundu nisiseme ni mshirikina. Ile ndiyo alivyo. Ninapomuona mwenzangu ananiangalia na kuniambia kitu, nimuone ananipenda, sio kwamba ananichukia. Ni muhimu hiyo. Kwa sala maadui wetu watashindwa. Sala ni kuongea na Mungu. Sala ni kuomba ulinzi wa Mungu mwenyewe. Sala ni kuomba neema za Mungu. Sala ni kuomba msamaha kwa Mungu. Tumemkosea, tumekuwa mbali naye. Kwa kuomba katika sala hizi anatuangalia kwa namna ya pekee. Sala, nguvu ya sala ni muhimu, na muumini anaendana na sala. Ndio maana sheria ya sala ni sheria ya imani na matendo, au sheria ya imani na maisha kwa ujumla, lazima viende pamoja, kwa sababu sala yangu inaendana na imani. Sio kwamba ninasalisali tu, imani yangu hii ndio hiyo hapa ninayoamini, na vile vile matendo yangu yanaendana na sala, yanaendana vile vile na imani niliyo nayo, na ndio hapo sala zinaenda kwa Mungu huyu ambaye namfahamu vizuri. Ndio maana somo la pili linatukumbusha vile vile, kwa mtu akikukemea usishangae, anafanya umisionari. Ndio maana katika umisionari tunasema kwamba ili mwanadamu afikie malengo, tunamwangalia mwanadamu kwa ujumla wake alivyo, ili aweze kufika katika uokovu, tunamwangalia alivyo, lazima tudumu katika mafundisho, uvumilivu katika kuishi imani bila kukata tamaa. Kama tunavyoimba katika wimbo huo, nimezaliwa Mkatoliki, nina sakramenti hizo nazijua, si kwa sababu tu nimefuatafuata tu mkumbo, hapana. Kuishi kwa kuvumilia, kuvumilia mpaka mwisho katika imani, kuvumilia katika kuhubiri Injili, kuhubiri neno la Mungu, kuwa tayari wakati wowote ule unaofaa usiofaa, ni katika matishio na hata wakati ambao sitishiwi, kuwa tayari kuhubiri habari njema. Na ndio maana katika mazingira hayo, karipia, kemea, onya kwa uvumilivu wote na fundisha. Karipia, kemea, onya, fundisha, ombea. Mambo haya yote lazima yaende pamoja. Unakaripia, lakini unafundisha, lakini vile vile unaombea, ili mambo yaweze kuwa sawa. Anashauriwa Timotheo ambaye ameteuliwa kuwa askofu na ni kijana, awe na ujasiri huo. Na sisi waumini lazima tufanye hivi. Kuna matukio mbalimbali yanatokea katika nchi yetu ya Tanzania hapa. Kwa mfano juzi juzi tu tumesikia mambo ya padre. Kuna padri sasa amepotea, lakini vile taarifa tunazikuta za ajabu zinazotoa uhakika uko wapi, haieleweki, anayeongea unamuona hata mwenyewe katika macho yake anavyoongea, anavyopeleka macho yake, kwamba kabisa ni uongo huo, kwa sababu wewe unasema mambo ambayo hujaongea na muhusika. Unasema haongei, ni mdhaifu sana, lakini wakati huo huo unaweka mituhuma yote hiyo na mpandikizi. Mituhuma, yuko 1 2 3, alikuwa amefanya hivi 1 2 3, nini na nini. Ukisoma jina, kwa sababu sisi, kwa sababu tu niko katika wadhifa ndio nasahau mimi ni nani. Ndio maana lazima tuweze kulea dhamiri zetu, dhamiri zetu zitushitaki. Katika Mtaguso wa Pili wa Vatikano, mtaguso huo unasema hekalu na dhamiri ni hekalu takatifu katika kwa binadamu, ni hekalu takatifu. Na hili hekalu takatifu ni hili hekalu ambalo mwanadamu anajikuta yuko na Mungu peke yao, wawili tu, yeye na Mungu wake. Tuongee na Mungu wetu katika dhamiri hizi.
Dhamiri katika Mtaguso wa Pili wa Vatikano inanifundisha mimi nilivyo. Ni wito wa Mungu kwangu kuwa nilivyo. Ni wito wa Mungu kwangu kufahamu. Ni wito wa Mungu kwangu kuweza kufanya mema. Ni wito wa Mungu kwangu kupenda. Kupenda. I said, it's a call of God to be, to know, to do good and to love. Hayo mambo yote. Na kwa sababu hiyo ndio maana katika umisionari tunasema unamtangaza Yesu Kristo popote pale ulipo. Tunasoma maandiko matakatifu, yanatulea kama tulivyosikia katika somo la pili, yanatulea sisi, yanatulea. Nasema kwamba kila neno lile lote lililojaa pumzi ya Mungu lafaa katika mafundisho, kuonya watu, katika makosa yao, kuwaongoza, kuwathibitisha katika haki. Kwa hiyo ndio maana lazima kulea dhamiri zetu, na hata watoto wetu hawa wanaokuja kupata kipaimara hapa, tusipowalea vizuri, watambue kile wanachokifanya, tunaharibu taifa, tunaharibu jamii. Popote pale nilipo, niwe daktari, niwe katika siasa, niwe askari, mimi ni nani? Ni Mkristo. Na kwa sababu hiyo nisimamie ukweli, nisimamie haki, nisimamie yale yanayoleta amani na haki kwa mwanadamu. Si kwa sababu najiropokea tu nikiongea chochote kile niongee, nisimamie hayo. Nikiwa mganga nilinde afya ya watu, nilinde uhai wa watu. Nikiwa mganga hapo nianza kupokea, kuanza kutoa mimba hapo, na ni Mkristo mimi, ni dhambi kubwa sana. Nikiwa askari naanza kubambikiza watu kesi, ni dhambi kubwa sana, kwa sababu ni Mkristo mimi. Mimi ni muumini. Nisisahau, msikafikiri kwamba Ukristo wangu ni vazi. Sio vazi. Sio vazi, ila ni maisha. Ukristo ni maisha. Kwa hiyo kuishi inavyotakiwa. Ndio maana sasa kukaribia, kukemea, kuonya, lakini vile vile kuombea, ili tusivuruge amani kwa uongo wetu na kwa kuzusha. Na sisi kama waumini tuangalie. Ndio maana ukiona kuhani wako anasemwa na wewe muumini unachangia, ndio 1 2 3, ujihoji unachangia vipi katika hilo? Pengine wewe ndio umechangia iwe hivyo. Tunahitaji kuishi wito wetu. Ninyi ni wazazi wetu. Ninyi wazazi wetu, baba na mama, ni ndugu zetu, ninyi tumetoka kwenu. Na ndio maana tunaomba msaada wenu wa sala zenu, mweze kutuombea tufanye vizuri, na sio mtuhifadhi, mtusaidie tufanye vizuri inayopasa kadiri ya wito wetu. Lakini mkianza kuwa na nyie kati ya watu ambao wanashambulia mapadre, wanashambulia makuhani, hapo tumepotea. Umisionari wetu uko wapi? Kila mtu ni misionari hapa. Kwa sababu tuliangalie hili kwa namna ya pekee na tutafakari kwa namna ya pekee, na tumuombe Mungu atunusuru katika majanga haya. Tuishi inavyotupasa kama watoto wa Mungu kweli, kwa amani, si kwa ajili ya wanasema kupromote nafsi zetu, kupromote yale ambayo tunaona ni kwa ajili ya sifa zetu. Sifa hizi ni za kupita tu. Kesho na kesho kutwa tunakufa, na tukifa tutasahaulika, lakini tuache alama zetu katika dunia hii. Watukumbuke kwa mema, Waone kwamba tulifanya vizuri. Wengine wakisema hili jamaa lilikuwa linaropoka, hili jamaa lilikuwa levi, hili jamaa lilikuwa linasengenya sana, hili lilikuwa linachafua watu hivi. Sio, unaweza kusema kitu ukafikiri kwamba unafurahisha watu upande mwingine, lakini upande mwingine unachafua na kuweka doa kwa kitu ambacho sio. Watu watakushangilia, watakushangilia sana, lakini pamoja na kukushangilia huko, utambue kwamba dhamiri yako iko wapi. Ni kweli hekalu hilo? Ni kweli unaongea na Mungu huko? Unamuomba Mungu akusaidie na yeye ndiye anakuongoza katika haya. Uwe kwenye cheo, uwe kokote kule, uwe na imani yoyote ile, Mungu anaongoza jamii yake kwa namna mbalimbali, na yeye ni mkuu kuliko vitu vyote. Na kwa sababu hiyo tuliangalia kwa namna pekee. Tumeona katika somo la Injili yule mjane yule ambaye anatafuta haki. Angalia yule jamaa ambaye hajali Mungu wala binadamu, hana habari naye, lakini yule ameendelea kutafuta haki yake na amepatiwa na mtu huyu. Lakini sisi kwa nini tutunge vitu na tuone kwamba haki na amani ni muhimu katika maisha yetu? Ukiangalia nchi zingine zenye machafuko, zenye fujo, utafanya biashara wapi? Utafanya kitu kizuri wapi? Kwa nini watu wanafanya uongo ili kuchafua? Kwa nini watu wanaweka doa katika nchi yetu ya Tanzania hii kwa kusema uongo, kwa kusifiana? Nchi yetu ni ya amani. Nchi yetu ni nchi ambayo tunamkumbuka sana baba wa taifa. Tumemwadhimisha tarehe 14 na misingi aliyotuacha. Kila mara alifika kipindi fulani alisema tujitathmini kwanza, tunaenda kuzuri au sio kuzuri? Tujitathmini, tuangalie. Ndio maana alikuwa anaenda vizuri. Tujitathmini kwanza, tuangalie tunachokifanya ni kizuri au sio kizuri. Na alithubutu kwamba kabisa kusema hapa tumekosea, hapa tumefanya vizuri. Aliweza kusema hivi. Kwa nini tusiige hayo aliyotuachia tunu hizo muhimu? Kwa nini saa hizi tuanze kudharaulika kama Watanzania? Kila mtu anaangalia kuna nini huku. Ukiangalia tu majanga tu. Ukipita hapa majanga, ukiona hapa huyu analia, ukiona hapa huyu ukienda huko anafanya hivi. Majanga yametulia, yamezidi. Na tunathubutu tena kusema nchi ni nchi ya amani. Tutafakari vizuri na tujitathmini vizuri katika hii Dominika ya Mission. Tutasema kwamba ni nchi ya amani. Na kama ni amani kwa sababu ya maaskari au kwa sababu ya kitu fulani? Hapana. Ila kila mmoja anajisikia nyumbani. Hiyo ndio amani. Najisikia nyumbani kutoka moyoni, kile wasiwasi tu huku mara huku mara huku. Tuangalie kwa makini na tuendelee kuombea amani, haki na amani katika nchi yetu. Tumuombe Mungu atusaidie, atunusuru na majanga ya ajabu haya. Tumwangalie Mungu ambaye ni misionari wa kwanza. Tujiangalie sisi kama ni wamisionari ambao ni sura na mfano wake, tunashirika katika umisionari huo. Tuliangalie neno la Mungu kwa namna pekee linalotulea sisi. Tunasema kwamba litatukosoa katika makosa yetu na kutukemea sisi. Linatulea tuishi kama watoto wa Mungu. Linalea dhamiri zetu tusiende kinyume wakatuona kwamba wanyama hawa. Tusichanganye mambo katika imani. Popote pale tulipo tumtangaze Kristo ili tuishi kwa amani, tuaminiane daima katika maisha yetu. Tumwombe Mungu atusaidie haya yote tunapoadhimisha Dominika ya Misioni, Missio Dei, tuiangalie kwa namna ya pekee.